Cha kinadada kutoka timu ya utozaji ushuru nchini Ghana kinachoshiriki kwenye ile michuano ya mpira wa magongo klabu bingwa bara la Afrika kimeapa kuliibua taji la mwaka huu kando na timu ya Telecom kutoka Kenya kupigiwa upatu kuibuka washindi. Hii ni baada ya timu ya utozaji ushuru nchini Ghana kutoa ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya wapinzani wao polisi ya Ghana.
Katika mechi ya kundi ba kwenye michuano ya kuwania taji la magongo klabu bingwa Afrika, kikosi cha Ghana Revenue Authority kiligaragazana dhidi ya Ghana Police, huku kila timu ikitarajiwa kung'aa. Ghana Revenue Authority ilitoa bao la kwanza katika dakika ya pili kupitia kwa mchezaji wao Opoku Elizabeth. Dakika 7 baadaye Boke Serwaya akasawazishia polisi ya Ghana kabla ya Opoku Elizabeth tena kutoa bao lake la pili. Baada ya mapumziko, Ghana Revenue Authority wakaendeleza ari yao ya kung'aa, huku Owusu Sofa Roberta akitoa bao la tatu la watoza ushuru. Polisi wa Ghana wakaendeleza mashambulizi yao, nayo mchezaji Martha akafunga bao lake katika dakika 47. Dakika 10 baadaye wanapolisi wakaongeza bao la tatu na la kusawazisha kupitia kwa mchezaji Agiem Quinsila. Wanapolisi wakashindwa kuendeleza ustadi wao katika mkondo wa pili na pigo likawa ni lao pale stadi Opoku Elizabeth alipotoa bao lake la tatu na kumaliza mechi 4-3, ushindi ukiwa ni wa Ghana Revenue Authority.
Orange know the way we play. We've played them in the finals, we've played them in the semis, and they know how we play. We also know how they play, and I know they are ready for us, and we are also ready for them. Our target now is to get to the finals, and when we get there, it will be a very tough game for them. So they should be ready for us.
I believe this is our time. They have been getting us out, semi-finals, semi-finals, and then when we get to the finals, it's the same Orange. So they have been a tough in our distance to get the trophy. This time around, we are hoping to get them in the final, not the semi-finals, where we can relax a little bit and see how it goes. We are prepared for them, and when we are coming, our target was the gold.
Katika michuano tofauti, Kada Queens wa Nigeria walipata ushindi wa 6-1 dhidi ya Weatherhead, huku kikosi cha kinadada cha wananchi kikilazwa 9-1 mikononi mwa Heartland. Kikosi cha Telecom Orange kinapigiwa upatu kutoa taji la kinadada mwaka huu, lakini upinzani unatarajiwa kuwa mgumu hata zaidi, huku vikosi vya Ghana vikisema taji hili ni lao na watatamba kistadi. Moses Wahesi, KTN Michezo.